Hello wapendwa, karibuni sana Mama Mjengo's Kitchen. Mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, leo nimepika futari ya mandazi au mahamri. Mandazi yangu yameiva vizuri kama yanavyoonekana. Mandazi ni chakula kitamu sana, unaweza kupikia familia yako na wakala na wakaenjoy. Mandazi haya ni yale mandazi ambayo ndani yanakuwa na upepo. Watu wengi wanapenda mandazi kama haya. Angalia video yangu hii hadi mwisho nikufundishe jinsi ya kupika mandazi mazuri, malaini, matamu kama haya. Mandazi yangu yamefika kileleni. Mahitaji yangu ninayohitaji kwa siku ya leo, nahitaji unga wa ngano, iliki, mafuta ya kula, sukari na nazi. Mandazi yanakuwa matamu ukiyakanda na nazi, usitie maji hata kidogo. Na sasa nitaanza kuchanganya viungo vyangu kwenye unga wangu wa kukandia mandazi. Kwanza nitaweka iliki ya unga, pia nitaweka sukari. Sukari unaweza kukisia kiasi unachokitaka, na pia ni lazima uchanganye changanye kama hivi. Kisha nitaweka mafuta ya kula kama hivi, na ni lazima uchanganye tena, na kisha utaweka nazi. Nazi utakisia kutokana na jinsi unavyopenda unga wako uwe mgumu kwa. Na sasa nitaweka hamira. Hamira ni nzuri, inakusaidia unga wako kuumuka kwa urahisi. Mimi nitakanda kupitia mashine yangu hii ambayo natumia kukanda vitu mbalimbali. Hii inakurahisishia utumii nguvu kubwa wakati wa kukanda unga wako. Na sasa unga wangu wa mandazi uko tayari kama unavyoona. Unga wa mandazi unatakiwa uwe mgumu kidogo, hautakiwi kuwa mlaini kama unga wa chapati. Na sasa nitauweka humu kwenye bakuli langu na nitaufunika ili uumuke taratibu. Ni lazima uufunike unga wako ili usiingie hewa, ndiyo utaumuka kwa haraka. Na sasa unga wangu wa mandazi umeshaanza kuumuka. Nitakata madonge madogo madogo kama hivyo na kuyaweka ili niweze kukata mandazi yangu. Na sasa naendelea kusukuma na kukata mandazi yangu kama unavyoyaona. Hapa nimekata aina mbili za mandazi. Haya mandazi makubwa hapa ni yale ambayo yanakuwa na upepo ndani. Ukitaka mandazi yako yawe na upepo ndani, inabidi wakati wa kusukuma uyasukume hadi yawe mepesi na yasiwe na nyama ndani. Ndiyo ukiaminya yanatoka ule upepo. Na haya madogo madogo hapa, haya nimesukuma na nimeacha nyama kidogo. Haya ukiyachoma yanakuwa na nyama ndani. Ukishakata mandazi yako inabidi uyafunike na uyaache yaumuke taratibu. Ni lazima uyafunike ili yasiingie hewa, ndiyo yataumuka kwa haraka. Mandazi yangu yameiva vizuri na yameshtuka kama unavyoyaona. Haya ni yale mandazi ambayo yanakuwa na upepo ndani. Unaweza kupikia familia yako na wakala na wakaenjoy. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu hii hadi mwisho. Msisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Tukutane somo lijalo, nawapenda sana.